Tumekuja katika familia ya mzee wetu Mwamakula kwa sababu moja tu ya mahusiano yaliyopo miongoni mwa familia ya Mwamakula pamoja na chama chetu, na hicho ndo kimetusukuma kuja kuungana naye, kwa sababu ndo ilivyo desturi ya Chadema kwamba tutafarijiana wakati wote, iwe wa shida na iwe wa raha. Kwa hiyo tumekuja kulitekeleza hilo kwa vitendo. Niseme kwa ufupi sana, tumesema tuna uhusiano kwa sababu ya familia ya Baba Askofu. Baba yetu Emmaus Mwamakula, pamoja na kwamba anahudumia wana wa Mungu, moja ya kazi ya Chadema ni kuisemea haki ya watu wote katika taifa letu. Na Baba Mwamakula amekuwa mstari wa mbele kuhakikisha anatafuta haki ya Watanzania wote kupitia majukwaa mbalimbali, na wakati mwingine yamkini kupitia Chadema amekuwa sehemu ya msalaba, amelala mahabusu kwa sababu tu ya kuwasemea Watanzania, na hicho ndio kimetusukuma kuja kuungana naye. Lakini nitumie mwito huo huo kwa watumishi wengine wa Mungu, wachungaji. Kazi ya wachungaji na kazi ya kanisa ni kuihubiri Injili, kwa maana ya kuwatoa watu upotevuni na kuwapeleka watu uzimani. Lakini ni moja ya kazi zenu ni kuihubiri haki. Naomba mkasimamie, mkaitetee haki ya Watanzania na taifa lenu kwa ujumla wake. Wanasiasa nimesikia hapa katikati wanasema tusichanganye dini na siasa. Sasa kazi yenu ni kuhubiri haki, katendeni haki kwa watu wote. Msituangalie wanasiasa. Aliyepita akasema msiangalie chai, kaangalieni dhamira yenu na Mungu wenu anasemaje juu ya hicho ambacho mnataka kukifanya. Jambo la pili ambalo naomba nilizungumze mbele hapa. Sisi kama Chadema tumesema tunaitetea haki. Naomba nitoe mwito kwa wachungaji na makanisa yote. Mchungaji mwenzenu anayeitwa Mbarikiwa Mwakipesile, hivi leo tunavyozungumza amehukumiwa gerezani miaka 3 na siku 14. Kosa alilohukumiwa ni kwa sababu wanadai aliendesha kanisa lake bila vibali. Sasa tuna watu wengi, unaweza ukakuwa unauza gongo huko, unauza bangi, ukikamatwa unatafuta tu kibali. Lakini huyu aliyekuwa anawaokoa watu kutoka upotevuni kuwapeleka uzimani yupo jela miaka 3. Kazi yetu sisi Chadema na ninyi wa Kristo tukamwombee kwa Mungu, na tunaamini siku moja tutaungana naye tena katika uraia huu. Hiyo ndo kazi ya Chadema, kila mmoja kwa namna yake. Baba Askofu amekuwa mstari wa mbele kulizungumza hili. Niombe na watumishi wengine tukafanye hivyo. Leo ipo kwa Mbarikiwa, kesho ipo kwangu, kesho kuta ipo kwako. Kila mtu akasimame kwa damu yake akitetea taifa lake. Baba Askofu, kama ambavyo kakaangu Mwabukusi amezungumza hapa jana, wakati tumefika nilikusikia maneno yako hapa. Mama yetu ambaye tunakwenda kumsindikiza hii leo, Mungu alimjalia miaka 85 kidogo. Niseme mimi kama mwanadamu na nirudie maneno ya Baba Askofu kwamba isiwe sababu ya kulia, bali kila mmoja amshukuru Mungu kwa yale ambayo mama aliyafanya, ikiwemo na kutuzalia watoto ambao leo wamebeba msalaba wa kuihubiri haki katika taifa hili. Kwa hiyo kila mmoja asherekee kwa hilo, lakini tuombee na uzao wa watu wengine kwamba tuzae watu wa namna hii kwa ajili ya kulikomboa taifa lao. Baba Askofu, kitu cha baraka ulichotuleta leo na nikizungumze hapa leo, nimemsajili kaka yako anayeitwa Mtolo Mwamakula pale, amekuja kusajili ili apate kadi ya Chadema na kuwa mwanachadema halisi, na tumefanya hivyo pale, aliyekuwa mwanajeshi mstaafu. Kwa kwenye familia yako mama ameondoka, lakini umetupatia kamanda mwingine. Nikushukuru sana, na kadi yake tulishampa, yuko pale. Sisi tunaendeleza mapambano. Alikuwa anapambana kutetea haki ya Watanzania, leo ameungana na jeshi la Chadema.
Kutetea Wanaitunge na Wanakyela kwa ujumla wake. Mungu ambariki na Mungu awabariki na ninyi.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.